Watu wangu nikiangalia naona yani hata nikushukuru tu Mungu kwa sababu Mungu anafanya mambo yake pole pole na vizuri, na ni kama yani hapa ndio Dev atakuja kurudi na watu wake aliokwenda kuwatafuta, kwa sababu ukiangalia unaona ambaye ni OCS aliyeanzisha hii story, unamuona yale anayoyafanya, yale anayoyaongelelea, wabinti zake ndio hao pia wamekuja wamejitokeza, wanataka baba yao abadilike. Yani siku za mwisho zikifika, na huwa zimefika, huwezi kimbia. Tukiangalia wale wote ambao walitajwa tajwa kwa hizi story, mtu kama Dante, tunaona Dante ndio huyo alienda inji ugenini kule Tanzania, ankwenda shikwa huko na maafisa wanasema wewe umekuja hapa, wewe kumbe wewe ni mkora, sijui nini nini nini. Makaratasi ikitoa makaratasi yake yame expire mwezi uliopita, na alikuwa kule wiki 3, mambo yanamuendea mbio. Unasikia watu wengine wanasema ulifungulia chorea, watu wengine wanasema ulifungulia chorea, hukujua chorea, hukujua malipo ni hapa duniani, ulivyofanyia Devu vibaya, haukujua malipo ni hapa duniani, ulivyofanya nini, ulivyomseti Elvis, haukujua malipo ni hapa duniani. Sasa watu wangu, ni watu wao wanasema hivyo. Mimi huwa langu ni kuja tu kusema ile yenye nimeona ama ile ambaye nilisikia. Sasa watu ikiwa wanasema hivyo, yani watu ikiwa yeye amebambwa kule, amekamatwa kule, na ukiangalia OCS naye ndio mambo yanamwendea mbio, na ukiangalia hao wote wanatajwa tajwa katika hii kesi, hamwezi kuona kama Mungu naye yuatenda mambo yake, kwa sababu Devu, yani kumaanisha he has been on this mountain for long, kumaanisha mambo yanaenda yakiisha. Unaona, yanaenda yakiisha, ndio mwisho, yani ndio mwisho. Sasa jamani, tuzidi tu kuachilia maombi, tuzidi kuombea hao watu wetu, na tuzidi kuombeana pia sisi wenyewe mafans, tuzidi kuombeana, Mungu atulinde na Mungu atubariki na atukutanie mahitaji yetu, manake wengi tuko na mahitaji mengi, hatusemi tu, lakini Mungu anayajua. Sasa tuzidi kuombeana sisi wenyewe kwa wenyewe pia, tuwe na upendo, tupendane, tuzidi kuombeana, na tunaombea pia wale watu wengine ambao hatuwajui. Tunaombea pia watu wengine ambao hatuwajui, kwa sababu ni mbegu tunapanda. Kuna siku itafika na sisi tutaombewa, wakati tumesikia unyonge, wakati tumesikia tumechoka, wakati tunafaa tuombe na tumelala. Mungu atatuma watu atawaamsha na wao watatukumbuka kutuombea. Jamani watu wangu, kindly like the video, comment pale, and then pia ombea, tuma hata maombi pale, na tuzidi kuwaombea, manake hii mission si mchezo. Hii mission si mchezo. Kule ni kwa Bravo. Bravo kama anaanzia tu ndani ya maji, kama Bravo anaanzia tu ndani ya maji kuweka hawa nani hawa vijana wa boti hawa kuanza kuleta uzuri namna hii. Je, huko kuna kakaje? Kule kwenye hawa wamewekwa wakina Baba Kidevu kuna kaa vipi huko? Si inafaa tuzidi kuomba maombi, Mungu awafungulie njia, awapatie ideas ambazo zitamanuva, zifanye kazi vizuri, si ndio watu wangu? Tuendelee na hiyo moyo ya kuombeana, na nawapenda zaidi, na Mungu awalinde.